Mgombea urais wa Zanzibar kupitia tikiti ya Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMA, Muhamed Masoud amesema sera za kiuchumi zilizopo nchini hazijatoa fursa ya kuleta maendeleo ya taifa. Amesema anatarajia kufanya mabadiliko makubwa katika sera hizo na endapo atachaguliwa kuwa rais wa Zanzibar ataunda serikali itakayojumuisha vyama vyote vitakavyoshiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu ili kuharakisha maendeleo. Taarifa kamili na Abdallah Pandu.
Sasa nia yangu nitakapokuwa Mwenyezi Mungu amenijalia nimepita na nimekuwa mgombea, basi Mungu akinijalia nikipata urais, nitaunda serikali ya kitaifa ya vyama vyote vilivyoshiriki katika uchaguzi.
Akizungumza wakati akitambulishwa rasmi kuwa ni mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha CHAUMA mbele ya wanahabari visiwani Zanzibar, Muhamed Masoud anasema kuwa chama chao ni muumini mkubwa wa muungano wa Tanzania, ila wanasisitiza kuwa na muungano utakaojali maslahi ya kiuchumi kwa pande zote husika.
Nitachagua serikali makini, hilo la kwanza. Na mimi nasema muungano ni mtamu. Hili linanikereketa sana juu ya uchumi wa nchi hii. Uchumi wa nchi hii umekuwa kama ni vile vile kivuli. Tunaambizana lakini utekelezaji haupo.
Pamoja na mambo mengine, mgombea huyo anasema atatoa fursa pana kwa wawekezaji hasa katika sekta ya viwanda, kilimo na kuimarisha utalii sambamba na kuweka mfumo mzuri wa ukusanyaji wa mapato.
Kiutaalamu. Kodi inakusanywa kiutaalamu bila kumbugudhi mtu. Tutawaelimisha na tutaendelea kuwaelimisha.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama cha CHAUMA Taifa Ali Omar Juma anasema kuwa imefika wakati kuwa na serikali itakayoheshimu katiba katika utekelezaji wa sera za maendeleo.
Sera za utekelezaji za maendeleo ya Zanzibar zinatekelezwa za Chama cha Mapinduzi kinyume na katiba hii. Sasa tukaona kwamba wananchi wanataka umoja, hawataki sera za chama, wanataka sera ya kitaifa itakayowaunganisha katika umoja wao na demokrasia.
Chama cha CHAUMA kama vilivyo vyama vingine tayari kimeshasimamisha mgombea urais wa Tanzania, mgombea urais wa Zanzibar pamoja na wanachama kadhaa kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali za ubunge, uwakilishi na udiwani katika maeneo mbalimbali nchini. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.